Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kudumu kufanya matendo mema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuepushe nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awape uzima katika viwiliwili vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, leo tukiwa tunakaribia kabisa katika masiku ya mahujaji kuanza ibada zao za hija, leo tutakumbushana kwa uchache kuhusu ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu na ni nguzo ambayo kwa bahati mbaya sana wengi katika sisi tumeiacha na kuipuuza na kuweka dhana kama kwamba hii ibada hii inafanywa na watu matajiri peke yao. Wala sivyo hivyo. Wako watu tofauti tofauti wenye nafasi za kuweza kwenda katika ibada ya hija na hawafiki, kwa sababu mtu anakwambia hawezi kwenda hija kwa sababu ibada ya hija pengine itakuwa nauli yake au gharama zake zinafika milioni 10, 12, 15. Lakini mtu huyu huyu ambaye anasema hawezi kwenda hija anatembea na gari la milioni 30, milioni 40. Mtu huyu huyu fenicha yake tu iliyokuwa katika sitting room yake ni zaidi ya gharama ya kwenda hija. Lazima Muislamu afahamu ya kwamba ibada ya hija ndiyo ibada peke yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametuhakikishia ya kwamba mtu atakaye kwenda kuhiji kwa njia ambayo atakuwa amehiji kwa ukamilifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema atakaye kwenda kuhiji akawa hakufanya mambo mabaya wala hayakumtoka maneno mabaya, huyu mtu anarudi kama siku aliyozaliwa na mamake. Sote tuna madhambi, tumebeba kila aina ya madhambi ya siri na ya dhahiri, tunayoyajua na tusiyoyajua. Ni nani kati yetu sisi asiyependa kusamehewa madhambi yake? Kwa nini tunaacha nafasi hii adhimu ya mtu kwenda kusamehewa madhambi yake? Mambo mengi tunayafanya, utaona mtu anakimbilia kufunga Arafa, lakini Arafa inasamehe madhambi ya mwaka kabla, tena ni madhambi madogo. Utaona mtu anakimbilia kwenda kwenye Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, lakini katika matendo ya kiibada. Lakini ibada ya hija ndio ibada peke yake ambayo tumetangaziwa sisi Waislamu kwamba hapa ndiyo sababu ya mtu anayefika hapa atakuwa amesamehewa makosa yake yote. Lakini pia kwa kuongeza neno, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwabagua wale wasiokuwa na uwezo, pia amewawekea nafasi kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia ya kwamba mtu yoyote atakayeswali swala ya alfajiri kwa jamaa, kwa yule mwanamume wa kwenda msikitini na mwanamke aliye nyumbani akaswali kwa wakati wake, baada ya kumaliza kuswali akatulia pale mahali aliposwali, akifanya adhkari zake, akisoma Qur'ani mpaka kukaanza kutoka mwangaza wa jua, mtu huyu akaswali rakaa mbili ambazo wengine wanaita ni ishraq, wengine wakasema ni dhuha. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema mtu huyu atalipwa fadhila za mtu aliyekwenda hija na umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tama tama tama, yani kwa ukamilifu wake, kwa ukamilifu wake. Kwa hivyo yule ambaye anajiona kwamba yeye kwa hakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Hakumpa nafasi ya kwenda hija na umra, basi mtu huyu ahakikishe kwamba swala zake za alfajiri anaziswali kwa wakati na kwa jamaa, na baada ya hapo haondoki katika sehemu yake ile, anafanya adhkari na kusoma Qur'ani mpaka kunaanza kupambazuka, kisha mtu huyu anaswali rakaa mbili. Lakini hebu tuzungumze kwa uchache kuhusu fadhila za ibada ya hija ili tupate kuwa na hamasa ya kukimbilia kwenda hija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amesema kama nilivyotangulia kusema katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, man hajja lillahi, atakayekwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kumezungumzwa neno hili? Ni kwa sababu baadhi ya watu wanakwenda hija kama fashion. Mtu aonekane amekwenda, na anapofika pale na simu yake, akiwa kwenye Alkaba, akiwa kwenye Arafa, anatuma TikTok, anatuma sijui wapi. Haya sio malengo ya hija. Hija ni kwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe Allah alivyotuambia, wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin, hatukuamrishwa sisi isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia ikhlas, kujitakasa. Ufanye jambo kwa ikhlas, usitoke hapa wenda hija wenda umra, wewe wafanya kama ni maonyesho kwa watu. Kwa hiyo man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukenda hali ya kuwa ni msafi, pesa uliokuendea pale ni halali, huku nyuma umeondoka hukuacha mabalaa na watu. Mtume anasema falam yarfuth walam yafsuk, wala mtu huyu hakufanya vitendo vichafu wala hayakumtoka maneno machafu. Raja kayaumu walidatu ummu, atarudi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Nani asiyependa kusamehewa dhambi zake? Lakini katika hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema tabi'u baina alhajji wal umra, nendeni sana, fuatisheni sana mtu kwenda kuhiji na kufanya umra kiasi kile unachoweza kufanya. Kwa nini asema fa innahuma, kwani hakika hii hija na umra yamfiani alfaqra wadhunub, zinafuta ufukara na dhambi. Yani utaona hapa katika faida kubwa ya hija ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufuta dhambi, jambo la pili ni kufuta ufukara. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akafananisha wale wenye kufua vyuma, yani ile mtu anayekwenda kupelekewa chuma, mfuaji vyuma yule, kile chuma kinakuwa na kutu. Kwa hiyo anapokitia katika moto akakifua, kikitoka kinatoka kama kipya. Kwa hiyo mtu anayekwenda hija anarudi mpya, na mtu anayekwenda hija inakuwa ni sababu ya kuondolewa kwa ufukara. Ikiwa wataka utajiri, ikiwa wataka kurudi msafi kwamba umefutiwa madhambi yako, jitahidi uhakikishe unakwenda kuhiji. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupeleke safari za hija mara kwa mara, na azitakase nafsi zetu katika kwenda kwetu, na atujalie katika ambao baada ya kwenda tutakuwa na vitendo vyema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.